Karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kulinda. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM akipenda Victor Mandala. Naam, na hii leo basi kuna jambo moja ambalo ningependa tuweze kuangazia, na mara nyingi kuna watu ambao sijui kama ushaiomba wakati wowote tukaomba ombi fulani na halikuweza kujibiwa, ukaanza kushindwa, mbona nimeomba ombi hili, huwa naomba Mungu anajibu, mbona raundi hii Mungu hajajibu, mbona raundi hii haijatendeka, mbona raundi hii, ama mbona nikiwa kwa nyumba sipati breakthrough, mbona nikiwa kanisani napata breakthrough. Yani unapata kila mtu ana sababu za kwake tu, lakini leo niruhusu nigusia sababu mojawapo tu, kwamba unaweza ukawa ndio huo unaomba na inafaulu, lakini wakati mwingine maombi yamekosa kufaulu. Of course kuna sababu nyingi, labda kwa sababu umetenda dhambi fulani, labda kwa sababu wakati wake haujafika, labda kwa sababu kuna sababu nyingi, lakini niruhusu, let me just narrow down to one, kwamba mara nyingi tunaomba ili Mungu atutendee, ili hali yule mtu aliye karibu nasi, kwa mfano yule ambaye ni mke wako, yule ambaye ni mme wako, yule ambaye ni mzazi wako, ama yule ambaye ni mtoto wako, amekuwa kizuizi kwako. Unashindwa, Victor, kwani mke wangu anawezaje kuwa kizuizi kwangu? Kwani hataki tuendelee, hataki aone maendeleo kwa familia yetu? Naam, sio hivyo. Si kwamba hataki maendeleo, ila kile nataka kuelewe ni hiki. Niruhusu tusome katika kitabu hiki Mathayo sura yake ya 18 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Mstari wa 22, Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Yani anaimake inakuwa very difficult. Alikuwa anasema 7 times, kwa hivyo anaanza kuhesabu, nimemsamehe, hiyo ni mara ya kwanza. Amenikosa, hiyo ni mara pili, hiyo ni mara pili. Mara 5, hiyo mara 7. Kwa hivyo sasa sikusamei tena, umemaliza bonus yako. Kusamehe imeisha. Kwa hivyo akamwambia fanya hivi, si mara 7 tu, lakini mara 7 times 70. Yani 7 times 7. Hiyo utahesabu mpaka lini? Utakumbuka kweli? Kumaanisha kwamba ni vema tuweze kuwasamehe bila kuhesabu, bila kujua ni mara ngapi, lakini ni vema tuweze kusamehana. You can imagine, as a wife in the house, as a husband in the house, tumekoseana. Labda mimi nimekosea kama mke wangu amenikosea. Na baada ya kunikosea tumetulia, niko na huo moyo mgumu. Mbona kabisa so and so akanifanyia hivi? Mbona kabisa akanifanyia? Yaani ni kunidharau, amenidharau ama? Kwa hivyo naumia ndani mwangu. Tumejaribu kusolve, ni kama tumegwarana pale. Tumeacha. Maana bado temperature ziko high. Tumeacha kusolve. Alafu tumetulia pale. Alafu ndio huyo anaanza kuomba, Mungu naomba unifungulie milango. Mungu naomba unitendee hivi. Sasa hizo bado naumia kwa sababu yako. Bado wewe labda unaumia kwa sababu yangu. Lakini ndio huyo naomba Mungu akutendee. Do you think, kuna yule mwenye alienda kutoa dhabihu na akaambiwa fanya hivi. Kwanza ndio kuja utoe sacrifice. Kama ni sacrifice peke yake Mungu haikubali wakati haujapatana mwingine, je, itakuwa ni maombi? Sasa unaenda kumuomba na sasa hamjapatana mwingine. Dhabihu peke yake anakataa. Anasema enda mpatane. So you can imagine sasa ni maombi unaenda kumwambia Mungu nitendee. Si kitu anapokea tu, anataka yafaa kutendee. Nataka uone the difference now, kwa sababu ile ni wewe unatoa dhabihu kwake with or without expectations. Lakini unatoa tu kwa sababu unampenda Mungu, ama unatoa kwa sababu unamwamini Mungu kwa kitu fulani. Lakini dhabihu ni dhabihu with or without expectations. Lakini kuna huyu ambaye ameenda mbele zake Bwana akiomba with a lot of expectations, akijua kwamba wewe ni Mungu ambaye unajibu maombi, kwa hivyo Mungu utanitendea. Lakini anaenda mbele zake Bwana kuomba, anachapa ndimi zake, anaribashanta, vijana wanasema, anaachilia pale. Huku kuna mtu ako hapo kando yake ambaye anaumia moyoni. Si lazima aseme kwamba aseme chochote kinyume na hayo maombi, lakini kule kuumia ni enough. Do you know, kwa wazazi wetu kuna watu ambao tulibeba laana, God forbid, lakini kuna watu ambao walibeba laana na hawakubeba laana kwa sababu mzazi alifika pale akasema, hey, so and so umelaaniwa, hutawahi. Hakusema hivyo. Ni ulifanya kitu kikamuudhi tu mzazi na akakasirika, akajiuliza, yani huyu ni mtoto ambaye nililea na anafanya hivyo moyoni tu, hajaongea.
Hata hajaongea chochote kibaya, amejiuliza tu, yani hivi ndio unaweza nifanya na mimi ndio nimekulea. That's enough. Hiyo ni enough. Hata hakutoa sauti, moyo kimya kimya tu, hiyo ni enough. Na vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba uko pale na spouse wako, uko pale na mzazi wako, uko pale na mmetulia, mmekosana, mmekorofiana na hamjapatana. Inaweza ikawa ni kizuizi kikuu sana kwa breakthrough ya maombi yako. Unaweza ukaomba pasipo majibu. Na wengi sasa hivi najua kuna vitu vingi mmezuiliwa kwa sababu mmeweka watu mioyoni mwenu. Kuna watoto ambao naongea nao, daughters and sons, ambao basi naongea nao asubuhi ya leo, ambao wameweka wazazi wao moyoni. Unatamani ufaulu, uwe na familia yako nzuri, lakini umejaza hasira ya babako, umejaza hasira ya mamako ndani ya moyo wako. Uko pale unatamani Mungu akuonekanie, lakini uko na hasira ya mume wako, hasira ya mke wako. Na unaomba Mungu akutendee, na kuambia itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo wengi wetu tumekuwa vizuizi kwa wenzetu tulio nao, ama wenzetu wamekuwa vizuizi kwa sisi ambao tuko nao, na hatujatambua. Tunafikiria mambo yako sawa. My friend, dawa ya pekee ni kusamehe. Toa baggages na uchafu mwingi moyoni, samehe. Hata Biblia inasema kwamba jua lisitue, yaani kumaanisha kwamba haifai hasira siku hii ipelekwe siku ile nyingine. Lakini na ndipo sasa hapa kina dada tumebarikiwa zaidi. Tunafika mahali anaweza akakumbuka, unakumbuka hivyo ndivyo ulivyoanza siku ile yenye ulinikosea. Ilikuwa tarehe sita, ilikuwa tarehe moja kama leo. Ilikuwa tarehe moja kama leo mwaka wa 1989. Ulinifanyia this. Yaani anakumbuka mpaka 1989. Hii mimi nakwambia, unakumbuka 2001 ulinifanyia hivi ni hivi. Sasa unaona anakukumbusha, amekumbuka hayo maovu yote. And you know love covers a multitude of sin, eh? Kwa hivyo yafaa upendo ufunike hayo yote. Lakini wewe mwenyewe hujasamehe na hujasahau, na ndio hayo basi baada ya kukumbuka. Kuna mtu ushaiona mtu ambaye anafika mahali anakumbuka vile alifanyiwa mpaka anaanza kulia, unaona anatetemeka mwili. Na ni kitu alifanyiwa 20 years ago. Lakini anatetemeka. Kumaanisha kwamba katika kule kuwaza tu kuna miroho fulani pia hapo. Kwa hivyo la muhimu kitakachotusaidia mpendwa msikilizaji ni kusamehe. Na huyu ndugu alifikiria basi yeye ametoboa, maana yafaa samehe tu mara 7, na akakanywa, akaambiwa Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. 7 times 70. Haya. Kwa hivyo tusameane. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, tulikuwa kwenye fellowship yetu ya hapa tu, kwenye of course departments tofauti tofauti hapa Biblia husema. Na kuna mmoja alikuwa na preach na akasema kwamba yeye kila mwaka ukianza anasemanga, Mungu nimewasamehe wote watakao nikosea mwaka huu in advance, nimewasamehe tu, kwa sababu anajua atakosewa, wanadamu tutakoseana. Na vile vile pia akawa anaomba, naomba msamaha kwa wale wote nitakaokosea. Yaani anaomba mapema, anaweka bank, inaitwaje, reserve tank vizuri, anajaza. Sisemi iwe lazima iwe hivyo, lakini ni vema mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo uweze kusamehe. Sijui ni nani alikukosea. Wengine tumeweka wachungaji wetu moyoni, wachungaji, the anointed men of God, tumeweka moyoni hasira. Tumefika mahali tumeweka watangazaji hasira, tumeweka wasikilizaji hasira, tumeweka viongozi hasira. Unasema huyu kiongozi aliniahidi hivi, angalia anateseka kwa sababu ya ABCD. Yaani tumeweka hasira. We need to forgive. Oh, kabila fulani hasira. Tusameane. Mambo ya ukabila tusameane. Sijui afisa wa polisi alinifanyia hivi mpaka nachukia polisi wote. Tusameane. Oh, so aliua mtoto wangu. Najua it's so painful. Siwezi kufeel, nikamkwambia na kufeel ukanielewa. Lakini kila ambacho nakujuza ni kwamba it is hard to forget, yes, but just forgive. Usimweke moyoni. Na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Atakuponya moyo wako na atakusaidia. Kwa hivyo usikate tamaa, lakini la mno samehe. Forgive and you'll be forgiven. Maana hata wengine wetu hatujasamehewa yale tulikosea kisa na maana, nasi hatusamei. Mungu atusaidie. Najua ni uchungu. Kuna mtu ambaye anasema Victor huelewi. Hata kama ni uchungu, Mungu nayaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Mwambie Bwana niwezeshe. Mungu ana uwezo wote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba kwamba Bwana muondolee machungu moyoni. Mponye Bwana. Masuala ya uhusiano ambayo amemsumbua, anashindwa atafanyaje. Wewe ndiwe uponyaji wetu. Bwana mponye. Hali hii ambayo inamkumba, Jehova natamka uponyaji wako.
katika maisha yake. Huyu ambaye ameweka mizigo mizito ndani ya moyo wake kwa sababu ya mke wake, wanaishi tu pamoja, ama kwa sababu ya mume wake, wanaishi tu pamoja kwa sababu ya watoto, lakini hasira imejaa ndani mwake. Kupata breakthrough hapo ni vigumu, lakini Bwana, najua kwamba we ni Mungu uliye na uwezo wote. Tuwezeshe Bwana katika yote Bwana, machungu yote tuyaondoe, kukawe na urejesho, restoration katika ndoa zetu, urejesho katika familia zetu, urejesho katika sehemu zetu za kazi na popote pale, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ndiwe Mungu tuponyaye. Ponya mpendwa huyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Nikujuze kwamba ni vema tuzidi kuwasamehe wenzetu, maana wanadamu ni wanadamu, watatukosea, tutawakosea, tusamehane ili mambo yetu yawe sawa na tuenende na maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.